Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ni kati ya halmashauri 10 ambazo zimechaguliwa nchi nzima kuwa ni halmashauri za mfano katika utoaji wa mikopo ya asilimia 10 kupitia mfumo wa kibenki. Leo tuko Mwalimu Julius Nyerere hapa Kibaha kwa ajili ya mafunzo ya wataalamu ambao wanahusika moja kwa moja katika hatua na za utoaji wa mikopo. Na kwa kuzingatia hilo, mafunzo haya yamejikita katika kuhakikisha kwamba changamoto ambazo zilijitokeza miaka ya nyuma katika utoaji wa mikopo kwa njia ya kawaida ambao haukuwa wa kibenki zilikuwa ni kubwa, na hivyo mafunzo haya tunaamini kwamba yatakwenda kuwa suluhu katika kuondokana na changamoto hizo. Tunayo makundi mbalimbali ambayo yanashiriki na muundo mpya umetoa wigo mpana wa udhibiti wa fedha hizi za serikali. Na sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tuna kiasi kikubwa cha fedha, kiasi cha shilingi bilioni 11.8 ambazo tunaweza kuzitoa katika makundi haya ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Sasa ili fedha hii iwe na tija kwenye makundi haya, vyema wahusika kwa maana ya sisi wataalamu, kamati za utoaji wa mikopo ziwe na uwezo mkubwa wa uelewa wa namna ya utoaji wa mikopo, lakini mbili, kwenda kutoa elimu kwa wanavikundi watarajiwa ambao watakwenda kupokea mikopo hii. Mkumbuke tuna kata zote 36 ambazo zinakwenda kwa maeneo tofauti, zitatoa vikundi ambavyo vitakopeshwa. Sasa kwa ukubwa wake na kwa kuzingatia unyeti wa fedha hii na namna ambavyo inatakiwa itoke na kurejeshwa, mafunzo haya yanakwenda kutujenga zaidi. Kwa tunatarajia baada ya mafunzo haya tutakuwa tumejengewa uwezo mkubwa wa kudhibiti mianya ya upotevu wa fedha, lakini usimamizi wa mikopo yenyewe asilimia 10, lakini kikubwa ni kufuata sheria na kanuni na taratibu za utoaji wa mikopo ya asilimia 10. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufungua dirisha tena kwa mara nyingine kwa utoaji wa mikopo hii ambayo tunaamini itakwenda kunufaisha wananchi wa hali ya chini kwenye makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na hivyo nitoe wito kwa wananchi ambao wako ndani ya makundi haya kuweza kujitokeza na wawe tayari sasa kupokea maelekezo na miongozo ambayo itawasaidia kuandika maandiko na hatimaye kuweza kusajiliwa na hatimaye kupata fedha hii. Tunaamini mkopo huu ambao utakwenda kuanza kutolewa kwa maana ya vikundi hivi utakuwa na tija. Wananchi watakuwa wamejikomboa kiuchumi, wataweza kuzalisha, sababu tumeona ndani yake kuna vikundi ambavyo vimejikita katika viwanda vidogo vidogo, uzalishaji. Lakini mtazamo na matarajio yetu sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ni kuhakikisha sasa tutakapoanza kutoa mikopo tunaenda na mrengo wa kukopesha pia vikundi ambavyo vinajihusisha na nishati safi. Na hili tunasisitiza kwa sababu ndio mwelekeo wa serikali, ndio mwelekeo wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kutoa wito kwa vikundi ambavyo vitakuwa tayari na vitakuwa na mawazo na maandiko ambayo yataendana na uzalishaji na usimamizi na hatimaye kuhakikisha kwamba wanafanya biashara ya nishati safi, wajitokeze na watapata mikopo hiyo. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa mara nyingine kwa namna ambavyo kwa kweli ametuona sisi kama jiji la Dar es Salaam na kuwa katika halmashauri 10 za mfano ambazo zitakwenda kutoa mikopo hii ya asilimia 10 kwa mfumo wa kibenki. Nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati yake yote ya usalama kwa usimamizi, na kwa kweli nimshukuru kwa commitment yake kubwa ambayo ameionyesha kufika na kuja kufungua mafunzo hayo, lakini ahadi ambayo ameitoa na wajibu aliyouonyesha wa kusimamia namna ya utoaji wa fedha hizi. Na mkumbuke kimuundo, kwenye muundo mpya wa utoaji wa mikopo hii, ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya inahusika moja kwa moja. Kwa hiyo tunatoa shukurani kwa kamati ya ulinzi na usalama na tunatoa shukurani Kwa idara zote zilizoko chini yake. Tunaamini baada ya kuanza kutoa mikopo hii italeta tija kwa wananchi, watajikomboa kiuchumi, na sisi kwa upande wa pili wa serikali matarajio yetu ni kuona wananchi wanastawi kijamii.